Kupitia kwa NCCK tumeongea ya kwamba kama wapendwa wa Bungoma, sisi Mungu ametuleta hapa ili tufanye kazi yake. Hasa tumeona vijana wetu hawana kazi, na tume identify mambo ya agriculture, tumeselect kamati itaenda kukaa pamoja, alafu waende kwa government people, kwa county government, alafu tuone the way forward ili vijana wetu wapate kazi kupitia kwa ukulima. Na tunashukuru Mungu sana, hata siku ya leo tumeongea kuhusu pia kama tunaenda kwa uchaguzi, kama sisi kanisa tunatakikana kukuwe neutral, tusikue kwa mrengo yote, kwa sababu hao wote ni wandugu wetu, madada zetu, they are our friends. So kama wachungaji sisi tukue neutral na Mungu ataonekana kwa kila jambo.
Na mara mingi tumesema kwamba wakati kijana ama mlemavu anaathiriwa, huyo ni mama ameathiriwa. Na tunaomba kwamba tunapoelekea uchaguzi tukuwe na uchaguzi wa amani. Tumeongelea juu ya vijana ambao wanakimbia, ambao wanaitwa goonism au ambao wanaitwa goonies, hao ni vijana wetu. Na tunaomba kwamba ni wanatembea ni sababu wamekosa ajira. Mwalimu hawezi kimbia akakimbia kwa mwanasiasa, wala daktari hawezi kimbia kwa mwanasiasa. Ni vile tu yule ambaye anakimbia ni hana ajira. Sasa tunaomba kwamba viongozi wetu ambao tumeweka katika uongozi, tunaomba kwamba wakaweke mikakati ambayo inaweza fikisha watoto wetu wakapata ajira ili tumalizane na hii kitu ambayo inaitwa goonism. Pia tumeongea na masuala ya agriculture, ukulima. Saizi katika kaunti yetu watu wengi sana ni wagonjwa na ni sababu chakula ambayo tunapata si mzuri. Tunaomba kwamba county government iajiri nutritionist wengi ili wakuwe wana advise watu wengi kwa chakula ambacho kinaweza vizuri ili afya ikakuwe mzuri. Sasa tunaomba kwamba yale masuala ambayo tumeongelea siku ya leo, naomba wachungaji wale ambao wamekuwa hapa siku ya leo, naomba civil society tuyaongee kila pahali, kila mtu yamfikie, ndipo tutakuwa tumetengeneza kaunti yetu ya Bungoma.
Tunaona ya kwamba jambo hili linaendelea kukita mizizi sana, ambapo vijana wanatumika kama wahuni, hasa kusambaratisha mikutano ya wengine ya kisiasa, ama vijana wale wanatumika kama wahuni katika matanga. Na tumeweza kama viongozi kutoa ushauri ya kwamba serikali lazima iende kwa undani kuangalia mambo la wale wahuni ambao wanajiita goons, na pia serikali iweze kuweka mikakati ya kuona jambo hili lisiweze kuenea, na kwamba wale ambao wanahusika kuleta mambo ya wahuni hawa katika mikutano waweze kukomeshwa. Na pia tumeomba sana vijana wetu wasikubali kuweza kutumika kama wahuni katika mikutano, na pia tunapokaribia uchaguzi wa 2027. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia tumezungumzia.
Hapa kwetu katika kaunti ya Bungoma tuna upungufu mkubwa katika kule kuwezesha wananchi kushirikishwa katika maamuzi, ile ambayo tunaita public participation, ya kwamba kule kushirikishwa kwa wananchi katika maamuzi hakuko sawasawa vile sheria inasema. Na pia tumekuja tukaangalia ya kwamba vijana wetu kweli hakuna ajira, na vijana wetu wengi ambao wamemaliza mashule, wamesoma, wamehitimu, lakini ajira hakuna. Na tukaangalia ya kwamba ni vyema county government ya Bungoma iangalie namna wanavyoweza kubuni ajira kupitia kwa value addition, kuongeza dhamana kwa zile mazao ambayo yanatoka katika mashamba yetu. Tuwe na agro processing, tuongeze dhamana kwa vitu yetu ili vijana wetu waweze kupata kazi, kwa sababu vijana wetu wanajiingiza sana katika uhuni, katika kukodeshwa, kufanya mambo ambayo hayafai, katika ulevi, kwa sababu wamekosa kitu cha kufanya. Sasa tunataka kuomba ya kwamba wale wahusika, serikali ya kaunti, serikali kuu ihakikishe ya kwamba tunaweza kuweka vijana kipaumbele katika kuwawezesha wawe na ajira, wawe na hela mfukoni, lakini wasiitishwe hela na wale ambao wanataka kuwatumia vibaya. Na pia tumeona ya kwamba hali ya afya katika kaunti yetu, kama sekta muhimu katika kaunti haiendi sawasawa, kwa sababu watu wengi sana vijijini kule wanaumia Namna na jinsi wanavyoweza kupata huduma za afya katika zahanati zetu kule. Kwa hivyo tungeweza kuomba ya kwamba serikali ya kaunti iweze kuweka juhudi ili waweze kusambaza madawa na mahitaji mengine yote ambayo yanahitajika katika zile zahanati katika dispensary na health centers kule mashinani, na pia wale wahudumu wa CHPs, wale community health promoters waweze kusaidiwa vizuri namna wanavyoweza kutekeleza kazi yao kwa manufaa ya watu wa Bungoma County.